Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini John William Masunga amewatunuku maafisa na askari wa jeshi hilo nishani 142 kutoka mikoa ya Kaskazini, yani Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kilichopo Chogo wilayani Handeni mkoani Tanga. Akizungumza mara baada ya kuwatunuku nishani hizo, Kamishna Jenerali Masunga amesema lengo la nishani hizo ni katika kutambua utendaji kazi wa maafisa na askari wa jeshi hilo pamoja na kuongeza chachu ya utendaji kazi katika kuongeza hari ya kujituma kwa bidii.
Leo tulikuwa na shamra shamra ya uvalishaji wa nishani kwa maafisa na askari waliotunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Nishani mbalimbali zimetunukiwa, ambapo leo nimefanya kazi hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Na nimejaribu kuwakumbusha askari kwamba basi kutunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu iwe ni chachu ya kufanya kazi, wakaongeze ari ya kazi, wakajitume, wafanye kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametambua mchango wao, ndio maana amewatunuku nishani. La Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuokoa mali na maisha ya wananchi. Pamekuwa na changamoto kadhaa, na au tuseme kwamba wakati mwingine wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunachelewa kufika kwenye matukio. Lakini sababu ni nyingi zinazoweza kuchangia uchelewaji wa jeshi kufika kwenye tukio. Moja inaweza ikawa ni utoaji wa taarifa. Taarifa inaweza ikaletwa kwenye kituo cha zimamoto ikiwa imechelewa. Hiyo ni moja. Janga la moto linapotokea, mtu anaanza kuzima moto mwenyewe. Akishaona moto umezidi, ndo anapiga simu kwenye kituo cha zimamoto. Sasa tunapofika pale, tunakuta tayari moto umeshakomaa. Hilo nalo ni tatizo. Lakini pia lipo tatizo jingine la miundombinu. Kuna baadhi ya maeneo hayafikiki kwa urahisi. Sasa tukifika kwenye maeneo yale, na sisi inabidi tutumie muda mwingi kufika kwenye eneo lenye tukio kutokana na ile miundombinu kutokufikika kwa urahisi. Ya wajibu wa mwananchi anapopata janga la moto au anapohitaji huduma za uokoaji, atoe taarifa mapema sana. Pamoja na kwamba anaweza akawa anahangaika kuzima ule moto, lakini atujulishe mapema kwa namba yetu 114. Namba hii inapatikana muda wote. Kwa tunaomba wananchi wanapokutana na matukio kama hayo, basi watujulishe mapema kwa wakati. Pamoja na kwamba wanaendelea na juhudi za kuzima huo moto, lakini tujulishwe mapema. Wenzetu wa mipango miji pia tunaendelea kuwaomba na tunawasiliana nao mara kwa mara kwamba basi wanapopanga miji, swala la kuhakikisha kwamba kunakuwa na miundombinu itakayosaidia jeshi la zimamoto na uokoaji kufika kwenye eneo basi lizingatiwe.